Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa Wazohuru TV. Karibu katika makala fupi ya Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI kuhusiana na majukumu, mafanikio na shughuli zinazofanywa na taasisi hiyo. Mwandaji wa makala hii ni Innocent Natai kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo. Jina langu ni Matias Kanali. Karibu. Hii leo mtazamaji, tunatazama ni kwa kiasi gani Taasisi ya Utafiti wa Zao la Kahawa hapa nchini Tanzania TACRI inavyotekeleza majukumu yake chini ya Wizara ya Kilimo katika kuhakikisha imani kwa wakulima wa zao la kahawa inarejea na kuinua uzalishaji wa zao la kahawa hapa nchini, kama ilivyo adhma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Imekusudia kwa dhati kabisa kumuinua mkulima, lakini kuhakikisha kuwa tija na uzalishaji katika mazao ya kilimo unaongezeka. Dr. Deusdedit Kilambo, yeye ni mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI. Hapa anakufahamisha kwanza taasisi hii ni nini haswa na majukumu yake ni yapi ya msingi.
TACRI ni taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania kama nilivyosema, na jukumu lake kubwa sana ni kufanya utafiti, kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili uzalishaji na ubora wa kahawa. Na taasisi hii ilianza rasmi Septemba mwaka 2001 kutoka kwa iliyokuwa utafiti wa kahawa ambayo ilikuwa chini ya wizara moja kwa moja. Sasa TACRI ni chimbuko la matakwa ya wadau. Wadau waliona kwamba ni vizuri wakaiomba serikali sasa utafiti wa kahawa wa ushughulikie wao, kwa maana ya kwamba si kukwepa moja kwa moja daraka la serikali, lakini wawe pia wawe na jukumu la kuchangia gharama ambazo zitatatua changamoto mbalimbali za utafiti. Kwa hivyo 2001 taasisi hii ilianza, na tuna hapa tulipo ni Lyamungo makao makuu, lakini tuna vituo vidogo ambavyo viko kwenye kanda mbalimbali. Kiprogram ambazo zinafanya utafiti kuu, ziko program mbili. Kuna programu ambayo inashughulika na uzalishaji wa aina bora za kahawa, alafu kuna program nyingine ya utafiti ambayo inashughulika na utafiti katika kanuni bora na utunzaji wa kahawa. Sasa baada ya hizo idara zote za utafiti na hiyo shughuli ya kufanya tathmini kufanyika, kinachofuata sasa ni kusambaza zile teknolojia kwa wadau wetu, hususan wakulima wetu wadogo na wakulima wakubwa. Sasa tuna program ya usambazaji wa matokeo ya utafiti ambayo pia inaendesha mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani kwa ujumla. Sasa hii program inasaidiwa kupitia vituo vidogo nilivyovitaja katika kanda mbalimbali, ambako tuna vituo ambavyo vinahusika na kutoa mafunzo kwa wakulima, maafisa ugani pamoja na wadau wengine ambao wanajihusisha katika hii sekta ya kahawa. TACRI pia imeweza kutoa machapisho mbalimbali. Kwa mfano vitabu vinavyohusiana na kanuni bora za utunzaji wa kahawa. Tumetoa vitabu vya rejea upande wa Arabica na upande wa Robusta pia. Na vitabu hivi ni matoleo mapya kabisa. Japo kwamba tuliweza kutoa toleo la awali la muda mrefu mwaka 2010, lakini kwa sasa tuna toleo jipya upande wa Arabica. Lakini pia kitabu kipya cha kanuni bora za utunzaji wa Robusta.
Katika upande wa Robusta tumetoa kitabu na wakulima wetu na wadau wetu wanaweza kufanya marejezo kwenye vitabu hivi. Wanaposoma wanapata zile taaluma za kushughulikia mashamba yao. Lakini pia tumetoa vipeperushi. Mpaka sasa hivi tuna vipeperushi 23 kuhusiana na kanuni bora za utunzaji wa kahawa, udhibiti wa wadudu waharibifu, lakini magonjwa mengine madogo madogo ya kahawa, kuondoa yale magonjwa makuu ya CBD, yani chulebuni, kucha majani, pamoja na ugonjwa wa mnyauko fuzari upande wa kahawa aina ya Robusta, lakini matumizi bora ya mbolea na samadi, zile mbolea za asili, uoteshaji wa miti ya kivuli katika shamba ili kuweza kupata kahawa bora. Tumetoa hivyo vipeperushi. Sasa hivi tuko mbioni kutafsiri kitabu ambacho tulikitoa katika miaka ya 2010 kuhusiana na udhibiti wa wadudu waharibifu wa kahawa. Tumetoa kitabu hicho katika lugha ya Kiingereza, lakini sasa tuna mpango wa kutafsiri kwenye lugha yetu ya Kiswahili ambayo wakulima wetu wengi na wadau wetu wengi ni lugha wanayoielewa zaidi. Kwa hiyo hicho kitabu kitatoka siku za karibuni, lakini lililo kubwa zaidi tumeweza kutoa vitabu ambavyo vinatusaidia katika kuendesha mafunzo kwa wadau wetu, yaani maafisa ugani pamoja na wakulima wadogo wadogo. Tunashukuru sana kwa wadau kwa kweli, kwa muda mrefu wameweza kutimiza ahadi yao ya kutuchangia katika kuendesha shughuli za utafiti wa kahawa. Lakini tushukuru pia serikali, kwa kweli serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo imetuchangia kwa muda mrefu sana, hasa katika uzalishaji wa miche aina bora ya kahawa. Lakini pia tushukuru kwamba baadhi yetu tumeweza kupata taaluma ya kuboresha utafiti wetu kupitia fedha ambazo zilikuwa zinatolewa na serikali kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH. Kwa hiyo tumepata mafunzo ya elimu ya juu ambayo yametuimarisha katika taaluma zetu za kitafiti. Tunashukuru pia kwa muda mrefu tumeweza kupata ufadhili kupitia nchi za Umoja wa Ulaya, fedha ambazo zimetusaidia katika kuimarisha majengo, kuboresha miundombinu, vile vile katika kupata vyombo vya kusafiri, kuweza kupata kuelekea kuweza kuwahudumia vizuri wadau wetu.
Cyprian Mushi ni mkulima wa zao la kahawa kutoka kijiji cha Kindi Juu, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro. Katika makala hii anabainisha faida alizozipata baada ya kupata elimu ya teknolojia bora zilizotafitiwa na wataalamu kutoka TACRI.
Ile elimu TACRI nitashukuru sana kwa sababu kama sio wao wasingefikia hapa. Zamani ilikuwa kahawa zile za zamani zile zilikuwa zina matatizo mengi, zilikuwa na magonjwa mengi sana. Alafu bado zilikuwa uzao wake ulikuwa ni kidogo, ni mdogo sana. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuingia TACRI kidogo naona afadhali. Nilikuwa na nyumba yangu ambayo nilikuwa sijamalizia. Baada ya kujiunga na hiki kilimo cha kahawa bora hizi, nilifanya karopea nyumba yangu, nimeanza nyumba ya kuku ndio naendelea nayo sasa hivi hapo, bado kidogo tu nimalizie, nikitoka mafunuani nikipata namalizia banda langu la kuku ambalo litakuwa ni mradi mwingine ambao ni kahawa imenipa.
Mheshimiwa Japhet Hasunga ni waziri wa kilimo. Mwaka 2019 alifanya ziara makao makuu ya taasisi ya TACRI yaliyoko Lyamungo mkoani Kilimanjaro. Mbali na kuipongeza taasisi ya TACRI kwa kazi nzuri zinazofanywa na watendaji wake, lakini moja ya maagizo yake kwao aliwataka kuongeza uzalishaji wa miche ya kahawa ili kufanya uzalishaji uweze kuongezeka hapa nchini. Katika maagizo hayo anabainisha.
Tunataka miche zaidi ya milioni 10. Zaidi ya milioni ngapi? 10. Kwa hiyo sasa tunataka tukae, kama tunataka milioni 20, tukae chini tuone tutahitaji kiasi gani cha fedha ili tuhakikishe tunazalisha hiyo.
Na hii program iwe angalau hata ya miaka 3 au 5. Baada ya miaka 5 tuwe tunazungumza kitu kingine. Kama kuna ugonjwa mwingine utakao kuwa umejitokeza ndio tuwe tunazungumzia huo ugonjwa. Sawa sawa?
Sawa.
Miaka mingapi? 5. Tuwe tume. Kwa hiyo nataka muongeze uzalishaji wa nini? Wa kahawa, wa miche ya kahawa, ili wakulima waweze kubadilisha. Hiyo ni agizo langu la kwanza kwenu TACRI. Lakini agizo la tatu ambalo ni la pili kwenu, na mimi nimeona nataka muendelee kuongeza utafiti zaidi, na mmenifurahisha.
Tunalipokea.
Mmesema sasa mnaendelea, mtatoa karibu variety 3, si ndio? Zingine na zingine ziko bado toski. Nimesikia mmesema nataka muendelee kufanya utafiti zaidi, kwa sababu bila utafiti hamna kilimo. Kilimo chochote lazima ufanye nini? Utafiti. Bahati mbaya sisi tunaimba utafiti, tunaimba kilimo, lakini hatujawekeza vya kutosha kwenye utafiti. Ndio maana utafiti wa mazao mengi unaongozwa na wadau wa maendeleo. Sisi wenyewe hatujafanya vizuri. Vietnam wamefanya vizuri kwa sababu wamewekeza kwenye utafiti. Ulaya wanafanya vizuri kwa sababu wamewekeza kwenye utafiti. Na wenzetu 1% ya pato la taifa inaenda kwenye utafiti, research and development. Sisi hatujawekeza vya kutosha. Lakini sisi hata kwenye kahawa hatujawekeza vya kutosha. Kama tunataka mabadiliko makubwa kwenye zao la kahawa, lazima tuwekeze kwenye utafiti. Kama sisi tunazungumzia 1% kwenye pato la taifa, tunashindwaje kuzungumzia 1% kwenye pato la kahawa iende kwenye utafiti? Tunashindwaje? Kama hatuwezi kwenye pato la taifa, basi tuzungumzie 1% kwenye pato la kahawa iende kwenye utafiti. Na hili mwenyekiti nitalisimamia ili ifike 1% ya pato la kahawa tuwekeze kwenye nini jamani? Utafiti.
Dr. Damian Mtenga ni mkuu wa idara ya uboreshaji wa zao la kahawa kutoka taasisi ya TACRI. Katika makala hii anabainisha aina mpya na bora za kahawa zilizozalishwa na taasisi hiyo na zinazovumilia magonjwa ya kahawa katika kuhakikisha kuwa mkulima hapati tena changamoto za magonjwa katika kahawa anayolima.
Kama idara kwa kweli mafanikio yetu makubwa tunayojivunia ni kwamba kwa muda ambao tumefanya utafiti wa kahawa ndani ya taasisi yetu ya TACRI kama idara ya uboreshaji wa zao, tumeweza kutoa aina 4 za kahawa aina ya Robusta ambazo zinavumilia ugonjwa wa mnyauko fuzari pamoja na kutia majani, inazaa vizuri na ina mwonjo ambao unakubalika na soko la dunia. Kwa kahawa ya aina ya Arabica tuna aina 19 ambazo tunaweza tukaziweka kwenye mafungu mawili ambayo yalitokana na uhitaji. Kwa mara ya kwanza 2005 tulitoa aina 10 za kwanza ambazo zilikuwa na vigezo vyote hivyo ninavyozungumzia, uvumilivu wa magonjwa pamoja mwonjo mzuri na uzaaji mzuri. Lakini mwaka 2013 tukatoa aina nyingine 5 ambazo kwa kweli tuliboresha zaidi uvumilivu ule wa magonjwa. Kwa hiyo tunasema kwamba tumeboresha upande wa magonjwa, tukaongeza hizo aina 5. Lakini vile vile kutokana na mahitaji ya wadau wetu kwamba walitaka kahawa ambayo ina umbo dogo, inazaa vizuri na unaweza ukaotesha kahawa nyingi kwa eneo dogo na ukapata tija kubwa. Kwa hiyo tuna aina 4 za kahawa ambayo tunaita kwamba ni kahawa fupi chotara ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuzaa, ina ubora unaokubalika na soko na ni ina uvumilivu kwa magonjwa hayo ya chulebuni na kutu ya majani. Kwa hiyo kwa ujumla tunajivunia kuwa na aina 23 bora za kahawa ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa zimempunguzia mkulima wa kahawa gharama za uzalishaji na zimemuongezea tija kama atazingatia mbinu zile tunazomwambia za ukuzaji. Niwahakikishie Watanzania kwamba kahawa yetu inayozalishwa na TACRI ni kahawa bora sana, bora kwa vigezo, kwa sababu kufikia kigezo kile cha kuitoa kama aina bora na kuwapa wakulima wailime, yaani tunapitia mchakato mkubwa sana kiasi kwamba tunashirikisha wataalamu wa uonjaji mchanganyiko wa ndani na wa nje ya nchi, Kwa hiyo ni ya viwango vya hali ya juu sana, na ningewashauri watumie kahawa bora ya Tanzania, na sasa kahawa inayoingia kwenye soko sasa hivi kahawa ya kutoka TACRI. Hapo wanaweza wakawa na uhakika wa ubora wa kahawa yetu.
Musa Kimaro ni mkulima na mhamasishaji wa zao la kahawa kutoka kijiji cha Mroma wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Hapa anabainisha faida alizozipata baada ya kutumia miche bora na kanuni bora alizotumia baada ya kujifunza kutoka TACRI.
Imekuwa ni ajira kwa wakulima. Tunapoanza kufungua mashamba mapya, mkulima anaajiri vijana kung'oa ile ya zamani na kupiga mashimo, kuweka mbolea. Kwa hiyo kufungua mashamba sasa hivi imekuwa tena ni ajira huku vijijini. Pia elimu tuliyopata ni ya kilimo mseto, kilimo cha kupangilia migomba kama unavyoona na miti upya kama unavyoona. Hivyo basi TACRI imetufanya kuwa watunzaji wa mazingira. Kahawa ni sawasawa na miti, pia mazingira yanaboreka. Tumekuwa tukihamasisha vijana kukaa kwenye vijiwe kwa ajili ya kunywa kahawa. Sasa hivi TACRI wanakaanga kahawa na tunaichukua tunailetea vijana kwenye vijiwe, na wamekuwa sasa hivi wanakaa wanazungumzia maendeleo na kujadili habari ya zao la kahawa. Ili kahawa nilipootesha, kitu cha kwanza ilianza kuuza ndizi mkungu mkubwa mpaka futi mbili na pointi mita 2.9 alishauza. Pia nikawa mshindi wa kilimo mwaka 2015, nilikuwa mshindi kanda ya kaskazini. Pia nimeweza kujenga nyumba kama unavyoiona ni kwa sababu ya kahawa na ndizi. Pia tumeweza kuwa na mifugo. Naona kahawa kama inavyozaa, mpaka hii nimeizuia. Naona hapa imepasuka kwa sababu ya kuzaa. Kuna watu wanasema kahawa hailipi, ni utunzaji na kupokea ushauri unaotolewa.
Katika kuhakikisha kuwa mkulima wa kahawa analima kwa tija na uboreshaji wa zao hilo huku akifaidi mazao yake kwa kupata mazao ya kutosha, taasisi ya TACRI kupitia idara ya kanuni bora za kilimo cha kahawa wanamsaidia mkulima kufanya utafiti wa udongo wa shamba lake kabla ya kuotesha kahawa hapa nchini. Bi Susan Mbwambo anaeleza namna mafanikio yaliyofikiwa na idara yake.
Tumefanya tafiti katika maeneo yote ambayo yanalima kahawa hapa Tanzania, ikijumuisha mikoa 16 na wilaya 41 ambazo zinalima kahawa. Kwa hiyo tayari tuna data msingi ya rutuba ya maeneo yote ambayo yanalima kahawa. Na lengo hasa la kufanya tathmini hii ilikuwa ni kuhakikisha kuwa tunapata maafisa ugani na wadau wote wa kahawa wanatumia taarifa hii kutoa ushauri wa kitaalamu wa matumizi ya mbolea. Lakini tukaenda mbali zaidi kutafsiri ripoti hii kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kuwafikia wadau wengi zaidi. Na tukatengeneza pia vipeperushi vidogo vidogo hadi ngazi ya kata. Kwa hiyo tuna vipeperushi vidogo ambavyo ukifungua huku ndani unaweza ukaona kata. Hiki ni kipeperushi cha rutuba ya udongo kwa kilimo cha kahawa wilaya ya Moshi vijijini. Ukifungua ndani unaona kuna kata ya Mbokomu, kata ya Moshi. Kwa kila kata ina hali yake ya rutuba ya udongo, lakini pia na recommendation au matumizi ya mbolea yametolewa. Kwa maafisa ugani wanaweza wakatumia vipeperushi hivi kutoa ushauri wa kitaalamu wa matumizi ya mbolea. Tukaenda mbali pia kuangalia katika tathmini hii, tukaona kuwa kuna maeneo yana uchachu mdogo, tunasema low pH, na tumeshaanzisha majaribio katika maeneo yote, upande wa Robusta na upande wa Arabica. Lengo ni kuhakikisha kuwa tunakuja na package ambayo itamsaidia mkulima kuweza kuondoa changamoto hii ya low pH au uchachu mdogo katika udongo. Lakini pia kupitia maabara hii ya udongo tuliweza kufanya kampeni ya Lijue Shamba Lako ili kuhamasisha wakulima wote wajue kuwa kuna umuhimu wa wao kujua hali za mashamba yao. Kwa hiyo tumehamasisha wakulima wote, na mwaka hadi mwaka ile idadi ya wakulima kuleta sampuli zao katika maabara hii inaongezeka.
Unaendelea kutazama mfululizo wa makala mbalimbali zinazoandaliwa na Wazohuru Television, na hii leo katika makala hii fupi tunaangazia taasisi ya utafiti wa kahawa hapa nchini Tanzania TACRI kuhusiana na majukumu yake, mafanikio na shughuli zinazofanywa na taasisi hiyo ili kutimiza adhma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwandaaji ni Innocent Natai. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali.
Epafra Mosi ni mtaalamu wa maabara katika taasisi ya TACRI. Katika makala hii amebainisha namna wanavyotumia muda mchache kufanya utafiti wa udongo wa wakulima kabla ya kumshauri mkulima kupanda kahawa.
Bachi isiyozidi 40 ndani ya wiki 2 utakuwa umeshapata majibu. Lakini kadri sampuli zinapokuwa nyingi ndivyo inavyochukua muda, kwa sababu nasema wastani wa wiki 2 ni sampuli 40, kwa sababu hapo utahitaji mchakato wa kukausha, kusaga pamoja na kuchekecha, na baada ya hapo mchakato mwingine wa kupima kipimo kimoja kimoja kwa kila sampuli hadi vifike vipimo 12 ndio tunaweza kufanya kwa hizo wiki 2.
Kadrian Kimalo ni mkulima wa zao la kahawa kutoka katika kijiji cha Mroma wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Anabainisha faida alizozipata baada ya kutafitiwa udongo na kupewa elimu ya upandaji bora wa miche na wataalamu kutoka taasisi ya TACRI.
Mimi nashukuru kabisa TACRI kwa kuniletea mtaalamu. Sasa ninavuna kwa mwaka mara 2 mpaka mara 4, navuna kahawa na migomba na kipato kinazidi kwenda juu, na ng'ombe wangu wanapata chakula kizuri kupitia migomba kwa sababu nimeipangilia vizuri.
Dr. Jeremia Magesa ni mkuu wa idara ya usambazaji wa teknolojia na mafunzo taasisi ya TACRI. Hapa anabainisha namna wanavyosambaza teknolojia bora zinazotafitiwa na taasisi hiyo kwa wakulima bila malipo na kwa wakati.
Mpaka sasa hivi tunaweza kuzalisha miche milioni 10 kwa mwaka kwa kutumia hao vikundi vya wakulima, bustani zetu za TACRI ambazo ziko kwenye zone kanda 6 pamoja na hizo za halmashauri, lakini pia na vyama vya ushirika vya msingi ambavyo pia tunavijengea uwezo namna ya kuzalisha hizi aina bora chotara. Kwa ukiweka pamoja wadau wote hao pamoja na hawa watu binafsi na hizi NGO, mashirika binafsi, wote pamoja hao ndio uwezo huu wa kuzalisha sasa hivi ambao tunao wa kuweza kuzalisha miche milioni 10. Japo mahitaji ni makubwa, ambayo mahitaji kwa kweli tulishaainisha kwamba mahitaji tunahitaji miche milioni 200 kwa Tanzania nzima, lakini hatuwezi kuzalisha hii miche kwa wakati mmoja. Ndio maana tukaweka program kwamba tuzalishe angalau miche milioni 20 kwa mwaka ili tuweze kufanya mabadiliko hayo ya kutoa aina za zamani na kupanda hizi aina mpya kwa muda wa miaka 10. Kwa maana kwamba tukizalisha miche milioni 20 kila mwaka, tunaweza tukaondoa zile aina za zamani na kupanda hizi aina mpya kwa kipindi cha miaka 10. Lakini uwezo sasa hivi uliopo sasa hivi ni kuzalisha miche milioni 10. Na hii inatokana na kwamba uwezo wa kifedha ambao unatakiwa ili tuweze kuwajengea wadau wale ambao nimesema vikundi vya wakulima, halmashauri na wadau wengine ambao wanashiriki kwenye mnyororo wa kahawa, ili tuweze kuzalisha na kukidhi haya mahitaji ya miche milioni 20.
Ashiwakwe Donald ni mkulima wa zao la kahawa kutoka kijiji cha Isiku wilayani Hai mkoani Kilimanjaro.
Hii mbegu ya TACRI kwa kweli tunaona kwamba inatufaa sana, maana ina manufaa, tunaona kwamba inatusaidia sana. Ikipata manini vizuri, hana haisumbuliwi na emelea. Kwa hiyo tunaona manufaa yake zaidi. Mwaka juzi nilipata kahawa sana, nimeuza kilo 80. Kwa kupitia kahawa ya TACRI tumeona manufaa yake sana, maana imeniwezesha hata kukarabati nyumba yangu, sehemu niliongeza rumu kama 2, nimesaidia wajukuu. Tofauti kubwa na kahawa tuliyokuwa nayo hapa. Ingawa watu wengine walitukatisha tamaa tulipoanza, lakini kweli watu wameona kwamba na wanaisiki wamepokea wito huu, wengi wameotesha kabisa.
Katika kuwasaidia wakulima hapa nchini ili kujiinua kupitia kipato chao, ilikuwa ni ndoto ya serikali kupitia taasisi ya TACRI ili kuhakikisha wataalamu wake wanasimamia vyema utafiti wa kahawa na kupata miche bora kabisa itakayostahimili magonjwa. Lakini pia ilikuwa ni ndoto ya taasisi kutoa bidhaa itakayouzwa kwa wananchi na kuonyesha mfano kwa wakulima wa zao hili la kahawa. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa wakulima wanapata thamani ya mazao yao hapa nchini pindi tu wanapoingia sokoni. Mkurugenzi wa taasisi ya TACRI kwa mara nyingine tena anabainisha.
Kwa hiyo mchakato mzima ukatufikisha kwenye uzinduzi wa hizi aina au bidhaa yetu tarehe 12 mwezi Februari mwaka huu, wakati tulipofanya mkutano wetu mkuu wa taasisi.
Na tokea hapo sasa tumeanza kupambana sasa kupata masoko ndani ya nchi, hasa kupitia masupermarket, lakini pia kupitia TanTrade ambao pia wametusaidia, wameonyesha nia ya kutusaidia kuweza kuiuza hii bidhaa yetu kwenye soko la ndani na nje ya nchi pia. Kwa bei ya kuanzia tumeanza na kiasi cha shilingi 1,500 kwa sampuli moja, paketi moja ya bidhaa, na hii ni bei ya hapa hapa Lyamungo, mahali ambapo tunatengenezea. Na sasa kwa wale ambao tunawauzia, bila shaka watapenda kupata faida zaidi, labda huenda katika maduka yao inaweza kupatikana kwa shilingi 1,800 au 2,000 kwa packet. Sisi hatuwezi kuwapangia, lakini bei ambayo inapatikana hapa kwenye kiwanda chetu kidogo ni shilingi 1,500.
Bila shaka mtazamaji, umejifunza mambo mengi kabisa kupitia makala hii fupi ya mafanikio na majukumu ya taasisi ya utafiti wa zao la kahawa hapa nchini Tanzania, iliyopewa jukumu kubwa na maalum kabisa na serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, taasisi ya TACRI. Kwa niaba ya mwandaaji wa makala hii Innocent Natai, nami kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, jina langu ni Mathias Kanali. Hadi wakati mwingine.